Katika Dominika ya leo, Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya sala. Na hivyo basi masomo yetu yanatuonyesha ni kwa nini tunasali na tusali kwa sababu gani na lini tusali. Hivyo basi tumuombe Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu tuweze kuwa na imani hiyo, tukijua kwamba katika kusali kwetu Mungu anatusikia, katika kusali kwetu Mungu yupo pamoja nasi siku zote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutenda dhambi. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Bwana alisema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma. Lakini Ibrahimu alikuwa akilia akisimama mbele za Bwana. Ibrahimu akakaribia akasema, Je, utaharibu mwenye haki mmoja na mwovu? Huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala hutaacha mji kwa ajili yao 50 wenye haki waliomo? Hasha, usifanye hivyo, ukamuue mwenye haki pamoja na mwovu. Mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote asitende haki? Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami, nitasema huenda wakaonekana kama huko 30. Akasema, sitafanya nikiona humo 30. Akasema, tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami, nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Neno la Bwana. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi yangu na kunitia nguvu. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi yangu na kunitia nguvu. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi, nitasujudu nikilikabili hekalu lake takatifu.
Mkono juu ya hasira ya adui zangu.
Siku ile niliyokuita, uliniitikia Bwana, ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu.
Kwa mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimiliza mambo yangu. Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Siku ile niliyokuita, uliniitikia Bwana, ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu. Ukanifariji nafsi yangu kwa kunitia nguvu.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Mkazikwa pamoja na Kristo katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye, na kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa uadui kwetu. Akaiondoa isiwepo tena, akaigongomoa msalabani. Neno la Bwana.
Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohane alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi nimelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Wapendwa wa taifa la Mungu, huyu Mungu wetu aliyetuumba akatuweka hapa duniani daima anatusikia siku zote, hajatufumbia jicho lake wala kutuzibia sikio lake. Anatusikiliza kila tumuitapo, kila tumuombapo. Na kwa namna hiyo basi, leo hii masomo yetu yanatufundisha namna ya kusali, yanatufundisha juu ya sala. Na kwa namna hiyo basi tunaweza tukajiuliza sala ni nini? Kwa nini tunasali? Tusali lini? Katika maisha yetu sisi tunasali ili basi tuweze kuingia katika mawazo ya Mungu. Unajua sisi binadamu ni viumbe dhaifu. Kwa namna yetu sisi wenyewe, kwa nguvu zetu sisi wenyewe, daima hatuwezi kufanikiwa, daima hatuwezi kutimiza kile Mungu alichotuwekea hapa duniani. Ni lazima msaada wa Mungu uhitajike ili uweze kutukamilisha sisi, uweze kutupeleka pale ambapo Mwenyezi Mungu anahitaji. Na kwa hivyo basi tunasali ili tuweze kuiona huu ulimwengu, tuweze kuwaona hawa binadamu wenzetu, tuweze kuiona historia kama aonavyo Mungu wetu. Hivyo basi na sisi tuingie katika mawazo hayo, na basi ndio maana tunasali, kwa sababu hii dunia yapo mambo mengi, huu ulimwengu na mambo mengi, binadamu hao wa aina mbalimbali, wa aina tofauti. Lakini basi tunawaonaje? Tunawachukuliaje binadamu? Tunawaonaje? Tunauchukuliaje ulimwengu na hii dunia, historia yetu na historia mbalimbali tunazifikiriaje sisi, kwetu zinatusaidia nini? Lakini basi hivi vitu vyote inabidi tuvitazame katika mtazamo wa Mwenyezi Mungu, tuvitazame kama vile anavyovitazama Mwenyezi Mungu, ndipo tutakapokamilisha mpango wetu tuliowekewa hapa duniani. Kwa hiyo ni katika kuingia mawazo ya Mungu, katika kuingia katika mpango huo ni lazima tusali ili tuweze kuingia huko, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kitu chochote, sisi wenyewe wala hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo basi ili tufanikiwe hilo ni lazima tusali. Na ndugu zangu, katika kusali Mungu daima anatusikiliza.
Kama tulivyosikia katika masomo yetu, Abrahamu anaongea na Mungu wake kwamba Mungu anataka uangamize mji, lakini Abrahamu anamwambia, je, wakiwepo hata watu 50 wenye haki utauangamiza? Naambia hapana. Wakipungua 45 sitauangamiza, wakipungua zaidi sitauangamiza, wakipungua zaidi sitauangamiza. Ndipo Mwenyezi Mungu hivyo alivyo katika maisha yetu, daima anatusikia pale tumuombapo kweli, tukija kwa nia, Mungu anatusikiliza siku zote. Kwa hiyo basi katika kusali kwetu tusitumie nguvu nyingi katika kusali, kwa sababu siku zote tunajua kwamba hata kabla tujapiga magoti kusali, hata kabla hatujasali, Mungu anajua yaliyo ndani yetu. Kwa hiyo cha msingi zaidi tusitumie imani kubwa na wala sio nguvu kubwa katika kusali kwetu. Imani itangulie katika kusali, tukijua kwamba kwa namna yoyote tunaposali Mungu anatusikia. Mungu Baba yetu wala hajatutupa wala hajatutelekeza, yupo pamoja nasi na anatusikia yale tumuombayo na kutupatia kwa muda ule ambao ni mwafaka kwake yeye, kwa sababu sisi binadamu mara nyingine labda unaweza kujikuta hatujui namna ya kuomba, au hata vitu vingine tunavyoviomba hatujui vitaleta madhara gani ndani mwetu, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe anafikiria upeo kuliko sisi, anajua yale yanayotufaa kabisa kwa ajili ya maisha yetu hapa duniani, ili basi tusaidiwe kuingia huko mbinguni. Kwa hiyo Mungu anajua na anajua ni muda gani mwafaka wa kujibu maombi yako. Kwa hiyo ndio maana basi kwanza imani inabidi itangulie zaidi kuliko nguvu katika kusali kwetu. Na basi ndugu zangu, katika kusali huko twende kwa Mwenyezi Mungu kweli tukiwa na nia ya kweli, kwa sababu sala ni maongezi kati ya Mungu na wewe. Unaposali ina maana ni maongezi, Na kama ni maongezi, ni mawasiliano, ina maana wewe unaongea kwenye maongezi. Mkiwa mnafanya maongezi kati ya wewe na mtu mwingine, wote mtaongea, wewe utaongea, yule ataongea, atafika, utamsikiliza, akimaliza na wewe anakusikiliza. Ndio maongezi hivyo huwa. Na kwa kuwa basi sala ni maongezi kati ya wewe na Mungu, basi unaposali mpe pia Mungu nafasi aongee kwako wewe. Mpe Mungu nafasi umsikilize ndani kwamba yeye pia anataka nini kwenye maisha yako. Kwa sababu sisi tumeshazoea kila siku tusalipo, unakuta mwanzo wa sala mpaka mwisho wa sala ni sisi tu tunaongea, unaongea shida zako, unaongea, lakini ushaye kumpa hata siku moja kumpa Mungu nafasi kwamba angalau wewe Mungu wataka nini ndani ya maisha yangu, wataka nifanye nini ndani ya maisha yangu, Nataka unielekeze nini, umeniweka hapa duniani, sasa labda sasa hivi mimi sielewi, Mungu ataka nifanye nini? Ushaye kumpa nafasi Mungu ndani ya maisha yako azungumze, aongee. Na kwa namna hiyo basi, ndugu zangu, tujizoeshe kuwa na sala za tafakari zaidi ndani ya maisha yetu, sala za ukimya. Ingia ndani ya kina cha moyo wako, ndani ya dhamiri yako, usikilize Mungu anataka nini. Na hivyo ndugu zangu, kwa kuwa tunafanya mawasiliano na Mungu, tujue kwamba huyu Mungu wetu ni mtakatifu, ni mtakatifu wa watakatifu. Kwa namna hiyo basi tumwendee tukiwa kweli na nia, yaani tukiwa tunastahili, tukiwa safi ndani ya maisha yetu. Yaani usiende na vitu ambavyo vimekujaza, ambavyo ni kikwazo hata kwa Mungu yeye mwenyewe kukaa ndani yako na kukuelekeza ndani ya maisha yako. Usiende na mavitu mingi, kwa sababu Mungu hachanganywi na kitu chochote hapa duniani. Mungu ni yeye, ni Mungu yeye peke yake, ni mtakatifu wa watakatifu. Kwa hiyo basi unapomwendea hakikisha na wewe kweli angalau kidogo umejiandaa vya kutosha. Unaposali hakikisha kweli kidogo umejiandaa vya kutosha. Kama kuna mahali hujarekebisha, rekebisha kwanza, ili basi Mwenyezi Mungu anapofanya maongezi na wewe, anapokuja ndani yako, naye apate nafasi kweli ya kukaa ndani yako, afanye makazi ndani yako, muongee vizuri na Mungu. Ndivyo hivyo tutakavyofanikiwa katika maisha yetu, na ndivyo tutakavyoisikia sauti ya Mungu ndani mwetu. Na pia twende tukiwa kweli tumejiandaa kuyaacha yale ya nyuma, yale mabaya yote kweli ambayo tulikuwa tukiyafanya huko nyuma, tuwe tumenuia kuyaacha, tuwe tumenuia kabisa kuyaweka mbali na maisha yetu, kama yalikuwa ni kinyume cha Mwenyezi Mungu, kama yalikuwa yanamkosea Mwenyezi Mungu, tukienda kwake kwa nia hiyo, basi na yeye atatupokea, atatusikiliza ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, tusalipo katika sala zetu tumuite Baba. Sala zetu zijae maneno ya Baba. Sema neno Baba ndani ya maisha yako, ndani ya sala zako. Na ndio maana mimi huwa napenda kwamba pale sala ikifika sala Baba yetu, wote kwa pamoja tusali Baba yetu, tuanze kwa pamoja Baba yetu, tumuite Baba aliye mbinguni. Kila mmoja ndani ya sala yako kuwepo mwite Baba wa mbinguni, ukijua kwamba yeye ndiye anayekuwezesha yote, kwa sababu mara nyingi sana katika sala zetu, sijui ni kwa Ya woga au ni kwa sababu ya nini? Kuna siku moja nishai kusema kwamba unakuta sala ya mtu, sala yake yani mwanzo mpaka mwisho, karibia 90% ya maneno au 90% ya sala yake imejaa tu shetani, shetani, eh? Kwa jina la Yesu, kwa shetani nakukemea shetani, sijui ondoka shetani. Unakuta muda wote yani sala mwanzo mwisho anamtaja shetani. Sasa una mwenyewe unateseka, unakemea, unakemea. Sasa wewe mtu ukijiuliza kwa namna hiyo, hiyo sala kweli ni nani ulikuwa unamtukuza? Kama 90% hiyo nzima ya sala yako imejaa shetani tu, neno la shetani, ulikuwa unamtukuza nani? Nani alikuwa anaabudiwa katika sala yako? Ni Mungu au ni shetani kweli? Ni nani aliyekuwa akiogopwa katika sala yako? Ni Mungu au shetani kweli? Kwa hiyo ndugu yangu, sisi ni Wakristo, tumebatizwa na imani yetu sio ya woga. Kwa hiyo tusiwe na woga kiasi hicho, kiasi kwamba shetani anatawala kiasi hicho. Shetani hawezi kutawala kiasi hicho. Kristo ameshamshinda mara moja na kwa mara zote. Ila ni wewe tu, kama ukimpa nafasi kweli ndani ya maisha yako, kweli atakutawala kweli. Lakini Kristo ameshatushindia. Unapojaribu kumsahau, sahau shetani ndani mwako na akilini mwako aliye Mungu, na yeye anakosa nguvu kwako, anakosa nguvu kwako. Ndio maana basi sala yako, Kristo leo ametufundisha Baba yetu. Angalia jinsi sala Baba yetu jinsi ilivyo nzuri kabisa, eh? Na wewe ufuate mfano ule ule. Mshukuru Mungu unapoenda ukienda kusali, mshukuru Mungu, mtukuze Mungu, omba yale ambayo unayahitaji, na mwisho wa siku muombe basi akukinge, omba usalama wake, omba ulinzi wake. Ndio sala nzuri hiyo. Na wewe basi jitahidi katika maisha hayo, katika sala zako jitahidi kweli kumuita Mungu Baba, jitahidi kweli kuongea na Baba ndani ya maisha yako. Sala yako, kiini cha sala yako kiwe Mungu aliye juu na wala sio vitu vingine. Tujitahidi basi ndugu zangu, na hata katika kusali kwetu basi kazi zetu, matendo yetu yaendane na kile tunachosali, ili basi Mwenyezi Mungu aweze kutukuzwa na hivyo aweze kuzidi kutuongezea, kutuongoza kwenye ile njia iendayo kwenye uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tusimame tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Yesu alifundisha wafuasi wake kusali. Aliwafundisha sala ya Baba Yetu ambayo tunarudia mara kwa mara katika maisha yetu. Ee Bwana Yesu,
Ulituonyesha Baba yetu wa mbinguni. Utusaidie kumpenda Mungu kama Baba yetu ambaye anatutunza kwa wema wake. Ee Bwana. Tunamuomba Baba aonyeshe utukufu na enzi yake katika maisha yetu ya kila siku hapa Duniani. Ee Bwana. Tunaomba ufalme wa amani na haki uenee katika familia na jumuiya zetu. Ee Bwana. Utuonyeshe mapenzi ya Baba na utupe msaada wa kuyatimiza. Ee Bwana. Tunaomba msaada katika shughuli zetu za kujipatia mahitaji ya maisha ya kila siku. Ee Bwana. Tunaomba tupewe nguvu ya kushinda yote yanayoweza kututenga na Mungu Baba. Ee Bwana. Dunia imejaa maovu, utujalie nguvu ya kupambana na nguvu za ubaya ndani yetu na katika mazingira yetu. Ee Bwana.
Ee Baba wa mbinguni, mwana wako alitufundisha tukutendee wewe katika shida zetu. Alitufundisha tukuendee wewe katika shida zetu. Kwa hiyo tunakupelekea maombi yetu kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uzipokee kipaji hiki tunachokutolea kutoka wingi wa vitu ulivyotukirimia, kwa kuwa katika neema yako mafumbo haya matakatifu yatakatakase mwenendo wetu wa maisha ya sasa na kutufikisha kwenye furaha za milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sisi nasi pamoja na malaika wote tunaposema tukiimba kwa shangwe na kwa furaha. Ee Bwana, wewe u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase. Upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaliyobeba wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ukitaka kutukuzwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo, na askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwa'ichi, na askofu msaidizi Heri Mcha Mungu, pamoja na maaskofu wote na maklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. Ee Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu.
Pokea sakramenti yake Mungu ambayo ni ukumbusho wa rehema wa mateso ya mwanao. Tunakuomba zawadi hii aliyotujalia mwanao, kwa mapendo yasiyo na kifani utuletee wokovu, anayeishi na kutawala milele na milele.
Jubilei.
Basi ndugu zangu, hongereni sana kwa kushiriki ibada ya misa takatifu. Mungu Mwenyezi awajalie Dominika njema yenye furaha na amani. Na hivyo basi, katika kusali kwetu imani itangulie na kazi tuzitende kweli. Basi katika kusali huko tusaidie kazi zetu zipate mafanikio. Tusimame tusali sala ya Jubilei. Baba uliye mbinguni, Yesu Kristo Mungu yetu, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho wako Mtakatifu, uiamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa Mwana wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii na
Utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya.